Na mtazamaji wa DMS TV Online, bado tupo hapa katika ukumbi wa kongamano hili la wasanii, na uzuri leo bwana, tumekutana na watu maarufu, watu mbalimbali. Umetoka kusikiliza, umemsikiliza Baraka Magufuli, lakini hapa mbele yangu yuko meneja wake, atajitambulisha majina. Bana, mambo vipi?
Safi safi, inakuwaje boss?
Shwari, uko vizuri?
Shwari kabisa.
Wewe ndo bosi bwana.
Ah, sio sana. Ndo kwanza tunaanza mzee.
Okay, hebu bana, tunaomba tufahamu majina yako kwa uzuri kabisa.
Mimi naitwa Eddie Mikonge.
Eddie Mikonge.
Yeah.
Na wewe ni mtu wapi?
Mimi ni mtu wa Iringa lakini naishi Dar es Salaam.
Okay. Unaishi Dar es Salaam.
Yep.
Okay, hebu tuambie wewe ni nani kwa Baraka Magufuli? Baraka Mwakipesile, aka Baraka Magufuli.
Mwakipesile. Yeah, mimi ni meneja wake. Kama mnavyojua ndo kwanza anatoka, kipaji kimeanza kuonekana. Kwa hiyo tulichokifanya sisi tulikuwa naye toka kipindi ameanza, sio hii ya juzi ya kukutana mheshimiwa, no, alianza toka nyuma. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kumkuza kidogo. Kwa hiyo alipopata ile nafasi ya kupanda pale kwenye jukwaa la mheshimiwa imetusaidia kidogo. Kwa hiyo ndio maana tupo tumeshajipanga, tumeweka mikakati kwa ajili ya kumfikisha mbali, kwa sababu kipaji anacho na sauti anazoigiza sio hiyo tu, ana sauti nyingine pia.
Acha utani. Ya wasanii au watu maarufu au viongozi?
Watu maarufu, viongozi.
Okay.
Yeah.
Anaigiza sauti ya nani na nani labda nyingine mbali na Magufuli?
Pale yule anaigiza mpaka ya Mama Samia, anaigiza ya Lowassa, anaigiza ya Waziri Mkuchika na wengine kama watano hivi sita.
Ndio. Okay. Sawa, hebu tuambie kwanza wewe ulimfahamu vipi na mlianzaje kufanya kazi?
Fozi mimi kwa sababu kule ndo nilikozaliwa nilikotokea. Kwa hiyo kuna watu ambao walimuona kule. Lakini kule sasa walikuwa hakuna content ya kusema wanaweza kumnyanyua popote. Kwa hiyo tulikuwa tunawasiliana kwamba sababu bwana kuna kijana hapa mtaani ana kipaji fulani lakini hatujui huko anafanyaje. Sana sana anaishia kuigiza kwenye birthday, kwenye vipaimara na nini. Kwa hiyo anahitaji akibustiwa anaweza kwenda juu.
Okay.
Kwa hiyo tulichokifanya ni kumuongezea nguvu na kumtoa kule kumleta huku.
Okay.
Kwa sababu huku kama unavyojua mjini ni mjini tu.
Kabisa kabisa. Hebu niambie show yake labda ya kwanza ambayo labda alishawahi kuifanya na ukaona ina impact kubwa tofauti na alipokutana na Mheshimiwa Magufuli.
Alifanya show ya kwanza kwenye mahafali ya kidato cha sita huko Mufindi Iringa huko. Ile kidogo ndio ilikuja ikaonyesha. Ukiacha hizi zingine alikuwa anafanya ndogo ndogo kwenye harusi, kwenye nini, lakini ile alialikwa na kamati ya serikali pale, ilikuwa ni mahafali. Kwa hiyo mkurugenzi alimuita akamwalika pale, akaperform vizuri.
Okay.
Kutoka ile akaja akapata nyingine, ilikuwa ni kikao cha madiwani. Kwa hiyo akaenda pale kuhutubia kama mheshimiwa, kama unavyoona sauti yake.
Iko moja nakumbuka, sijui ilikuwa ni mkoa gani. Watu walikuwa wanaenda kuweka mihela tu wanajaziwa mfuko. Ilikuwa wapi pale?
Ile ilikuwa kuna sehemu moja Mufindi kunaitwa Mdabulo.
Mdabulo.
Ndo kijiji kwa kule Mufindi hapo ndo kidogo mjini mjini.
Kijana
Pale kulikuwa kuna mahafali ya hiyo ya kidato cha sita.
ndio.
Ndo alienda pale akaonyesha mambo yake pale.
Akaonyesha mambo yake. Alipata mkwanja ambao alifurahia.
At least unaona hata suti hiyo akapata na nini hiyo katoka nayo kule hiyo.
Kwa hiyo ile show ndio ilifanya akabadilika.
Ile ndio ilionyesha, kwa sababu kama unakumbuka ile show hata nguo alizovaa zilikuwa simuona zile, ameungaunga.
Yeah, kweli.
Kwa hiyo kutoka pale tulivyoona kama inaweza akafanya mbele ya viongozi vile na wakamkubali, basi hata muonekano itakuwa tuanze kumbadilisha pia.
Kaanza kumbrand.
Ndio tuanza kumbrand, ndio idea hata ya kumleta huku ikatokea hapo.
Hebu tupe kidogo scenario namna ambavyo siku anakutana na Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli pale Iringa. Mlikuwa mmejiandaa kwa tukio lile au ni kwamba mlikuwa mnategemea kwamba labda inaweza ikatokea au isitokee?
Kujiandaa hatukujiandaa sana, lakini hatukujiandaa sana kwa maana hatukupangwa kwenye ratiba ya pale, haikuwepo kabisa hiyo nafasi. Lakini tukasema bwana, kama ipo itakuwepo, na huyu mtu hataki kuwa mbali, kwa sababu zile clip mbili ya hii ambayo unasema alikuwa anawekewa hela na nyingine zilikuwa zimeshasambaa sana. Kwa hiyo tukajua kwa uongozi pale walikuwa washaona, lakini nao walishindwa kabisa kuomba ratiba kwa sababu ilikuwa imebana. By the way, ile ratiba ambayo rais waliandaa sehemu kuna uwanja ikawa imeahirishwa tena pia kwenda kwenye ule uwanja. Pale ndio tukajua kabisa sasa hapa hatutapata chochote. Kwa hiyo tulichokifanya, alipofika mheshimiwa huyu bwana ilibidi akakae pale mbele ambako watu wamekaa pale. Kwa hiyo pale mheshimiwa anapohutubia akamuona mwenyewe. Kwa hiyo alimuita mwenyewe baada ya kumuona.
Naombeni niitieni yule kijana anayeiga sauti yangu.
Ndio kilichofanyika. Kwa hiyo hata watu wengine ambao tulikuwa mara kwanza tumejiandaa tukakata tamaa, na wenyewe walikuwa surprised pia.
Ile tukio nyewe mlikuwa mnategemea lingekuja kwa taswira ipi yani? Kwamba Mheshimiwa Rais labda angefurahia, angewapongeza au ni kwamba labda mlikuwa mnafikiria tofauti?
Utofauti lazima uwepo kwa sababu hatukujua nini kitatokea. Kwa hiyo hata management sisi tulikaa mmoja upande wa kulia, mmoja wa kushoto. Tunaangalia inakuwaje pale.
Lolote likitokea nduki.
Tujue inakuwaje. Lakini baadaye inshallah Mwenyezi Mungu akafanya heri, Kama unavyoona.
Kijana aliperform sana siku ile mbele ya Mheshimiwa Rais. Rais alikuwa anafurahi sana. Aliwaambia kitu gani labda? Maana clip iliishia tu njiani ile.
Pale baada ya pale aliposhuka aliitwa huyu kwa wasaidizi wake. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yaliongeleka hapa siwezi kuongea pia.
Okay, lakini kuna vitu ambavyo ameongea naona fahamu.
Hapa nafahamu.
Aliwapa go ahead, jamani pigeni kazi. Kwa jina langu hili hili.
Kama kawaida. Kama unakumbuka ile clip uliangalia vizuri, alizungumza rais akasema hivi, hata kuna kazi zingine kumbe anaweza akafanya huyu akanisaidia tu. Sasa ile inamaanisha sana ile kwamba kijana inatakiwa sasa na yeye awe sasa afate nyendo za rais.
Nakumbuka ile.
Asichepuke tena kuwa na vitu vya ajabu ajabu, unajua ile ndio maana ya ile.
Sawa sawa. Ameanza kupata media tour sasa hivi, naona channel nyingi zinamtafuta. Amekuwa maarufu.
Sana sana.
Mnaweza vipi kuenda umaarufu wake huu ambao sasa ameingia na amekuwa maarufu? Magufuli anatafutwa Baraka kila sehemu.
Mikakati ipo na tunaendana vizuri.
Okay.
Kama unavyosema simu nyingi zinaingia na nini, kwa hiyo tunajaribu kubalance kuangalia mambo yaende sawa, kwa sababu
Kwa sasa hivi ni swala la mzigo tu, watu unaangalia balance iko wapi, uende ukafanya shughuli.
tunakaa mezani tunafanya kazi.
Hili swala liko kisheria kwamba tayari mmeshaingia makubaliano na Baraka Magufuli kwamba una manage, mnafanya naye kazi. Tayari mmeshaenda BASATA kusajili kwamba atakuwa anatumia sauti hizi, mtu yoyote atakayekuja kuiga anakuwa arrested na vitu kama hivyo.
Of course tuko kwenye utaratibu huo. Nafikiri kesho au kesho kutwa, kesho tunaweza tukamalizia hii media tour, then tutafanya hivyo kwa sababu ni kitu ambacho ni cha muhimu sana katika kulinda maslahi.
Okay. Tunaona tayari kuna watu wamefungua maakaunti ya Instagram wanajiita Baraka Magufuli, washaanza kujipigia pesa. Hilo umeliona?
Kweli tumeliona na kuna baadhi ya watu ambao wametutumia messages za ushahidi kabisa wakiwa wanabageni na wale watu. Kwa hiyo tunalifanyia kazi.
Na Baraka anaitwa Baraka hivyo hivyo, Baraka Magufuli.
Baraka Mwakipesile.
Kwenye Instagram account yake inaitwa.
Kwenye Instagram anaitwa Baraka Mwakipesile. I mean Baraka Magufuli.
Kwa watu pale wanaweka tu ki underscore, yani ili watu wajue tu ndio Baraka Magufuli.
Yaani kama hiyo nyingine ambao wanabageni, yeye ameweka Baraka Magufuli, sio Magufuli.
Ameandika Magufuli.
Magufuli yeye. Kwa hiyo wewe nani unakuta unampata yeye. Kwa hiyo anachukua hizi clip, anachukua yeye ana update pale.
Na yani kama ndo Baraka sasa.
Kila kitu.
Kwa hiyo hilo sasa mnaweza mkaliweka sawa, mkaenda BASATA na yoyote atakayefanya hivyo.
Tunataka twende BASATA kwanza, tukishajisajili pale alafu ndo tutakuja kuwashughulikia hapo.
Okay.
Kwa hiyo sana sana tunatoa onyo tu kwa watu wa namna hiyo. Hichi ni kipaji cha mtu ambacho anakipigania. Kwa hiyo waachane na hivyo vitu. Kama wana vipaji vyao, watumie vipaji vyao pia.
Hongereni. Lakini la mwisho bwana, tumeona kuna watu wanatokea, watu wanaibuka sana. Wengi walikuwa wanaigiza sauti za watu maarufu, viongozi, lakini inafika mahali upepo unakata, yani upepo unapungua, ile speed walioanza nayo inaishia katikati. Lakini pia tunaona kuna watu wanajitokeza sasa hivi. Leo utamsikia Pierre Chi. Ulimsikia mzee wa 900 itapendeza akatembea na ile moto. Sasa hivi kijana amekuja Baraka Mwakipesile, Baraka Magufuli. Mtaweza vipi kumaintain hii hali yake ya yeye kuwa juu siku zote asishuke?
Tunachokifanya sana sana tunataka tumbrand katika tasnia hii ya uigizaji, lakini kwa vitu tofauti tofauti. Asikae sehemu moja kama hivyo kumuigiza tu mheshimiwa. Awe na vitu vingine. Ina maana huku kukiwa kueleweki anakuwa anafanya vingi kwa sababu ana vipaji ni vingi, sio kimoja.
Mbali na hiyo ya kuigiza sauti, ana vipaji gani?
Anaweza kuigiza ile serious, achana na comedy. Alafu pia ni mchezaji mpira mzuri sana.
Hata utani.
Yuko vizuri sana.
Anapiga mpira kwenye timu za vijijini huko.
Anapiga mpira sana. Yeah.
Okay. Sawa sawa. Na la mwisho labda ungependa kuzungumza nini sasa wewe kwa watazamaji wote ambao wanamfuatilia Baraka Magufuli?
Cha msingi mimi ambacho napenda kusisitiza au kuzungumza kwamba watu support, wampokee kijana, ndo kwanza anaingia kwenye game hii, kwa hiyo ni mgeni. Kwa hiyo tunapenda kupata maoni, ushauri mbalimbali, pia tunaufanyia kazi.
Okay. Sawa.
Cha msingi ni kutafuta support tu ya kutosha, kijana naye afike mbali, kwa sababu kipaji ni kipaji tu.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana mkuu.
Nikutakie kila la heri.
Asante sana boss.
Naam, umepata kumtazama kwa uzuri kabisa. Huyu ni meneja wake Baraka Mwakipesile aka Baraka Magufuli. Kwa hiyo anasema mipango yote iko kwenye mistari na anatarajia kuona Baraka anafika mbali, anakuwa kule top kabisa, na ategemee kwamba Baraka atashuka chini. Asante. Mimi naitwa King David, endelea kutufuatilia.